Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami leo Jumatano katika matangazo yetu ya nusu saa nzima. Tunaungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika zaidi. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Rais wa Marekani anasema suala la mfumuko wa bei ni la kisiasa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine umesukuma juu bei za nishati. Vikosi vya Ukraine vimeripoti mafanikio kwenye uwanja wa vita leo Jumatano katika shambulio ambalo linaweza kuashiria mabadiliko kwenye kasi ya vita kati yake na Russia. Nchini Tanzania, rufaa ya wabunge 19 waliokuwa wanachama wa Chadema inasikilizwa leo. Tunaanzia hapa Marekani ambapo Rais Joe Biden anasema lawama kubwa kwa mfumuko wa bei ni suala la kisiasa wakati Marekani ikielekea kwenye uchaguzi wa katikati ya awamu, na huko kwa Rais wa Russia Vladimir Putin ambaye uvamizi wake kwa Ukraine umesukuma juu bei ya nishati duniani. Biden anasema chama chake cha Democratic kina mpango mzuri wa kupunguza kiwango cha asilimia 85 cha mfumuko wa bei kuliko wapinzani wao ambao ni wenye msimamo mkali wa kiuchumi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Anita Powell.
Hakuna haja ya kuwa mchumi kuelewa mfumuko wa bei. Kwa Wamarekani wengi, kupanda kwa bei za mafuta, kila kitu kuanzia chakula mpaka mafuta yako mbele ya macho yetu. Rais wa Marekani Joe Biden anafahamu hili ni swala muhimu kwa wapiga kura mwezi Novemba mwaka huu.
I went
Namtaka kila Mmarekani kufahamu kwamba suala la mfumuko wa bei nalichukulia kwa dhati na ni kipaumbele changu katika masuala ya ndani ya nchi.
Amezungumzia masuala ya uchumi katika majimbo ambayo yanaweza kuelemea upande wowote na yale muhimu kama North Carolina, Ohio, Iowa na Alabama, na katika majimbo rafiki kwa Democrat kama vile Oregon. Ukusanyaji maoni wa karibuni uliofanywa unamweka Biden katika suala la kushughulikia uchumi kwa asilimia 40.
He doesn't do anything.
Hafanyi chochote zaidi ya kuwashambulia wa Republican. Kama anataka kufanya kitu kuhusu mfumuko wa bei hivi sasa, cha kufanya ni kujiuzulu. Kila mwezi tangu alipoingia madarakani, mfumuko wa bei umekuwa mbaya sana.
Biden hakubaliani na hilo na hivi karibuni alitangaza juhudi ambazo anasema zitasaidia kama mipango ya kushusha bei za matumizi ya internet, kuhakikisha upatikanaji zaidi wa mafuta kutoka Strategic Petroleum Reserve, kupanua fursa ya mafuta ya petroli ikiwa ni na asilimia 15 ya ethanol na zaidi.
Senator Rick Scott, Wisconsin,
Senator Rick Scott, mwanachama wa uongozi wa Republican katika Senate, ameelezea mpango wao ambao ni ajenda ya MAGA. Mpango wao ni kuongeza kodi kwa familia milioni 75 za Wamarekani, zaidi ya asilimia 95 ambao wanalipwa chini ya dola 100,000 kwa mwaka, mapato ya jumla. Kodi ya wastani itaongezeka kwa kiasi cha dola 1,500 kwa familia. Hawakuipata vyema kwa maoni yangu.
White House pia inalaumu janga kwa kuvuruga uchumi na rais wa Russia Vladimir Putin ambaye uvamizi wake nchini Ukraine umeathiri sana bei za nishati na nafaka. Wachambuzi wanasema Biden hana muda kwa upande wake hadi upigaji kura wa mwezi Novemba mwaka huu.
Fundamental policy.
Mabadiliko ya msingi ya sera yataleta tofauti kadri muda unavyokwenda, lakini kama swali ni iwapo yataleta tofauti kati ya sasa na wakati wa uchaguzi katikati ya awamu, rais itabidi awe na bahati kubwa sana kwa hilo kutokea.
Wachumi wanasema mfumuko wa bei Marekani una athari kote ulimwenguni. Jumanne, shirika la kimataifa la kazi ILO lilisema mfumuko wa bei duniani umefikia asilimia 9.2 mwezi Machi mwaka huu, ukiwa umeongezeka mara mbili kutoka kiwango cha asilimia 3.7 mwaka 2021.
What this inflation is
Mfumuko wa bei unachofanya ni kuongezeka kwa hali ya kudorora kwa uchumi katika G7, mataifa saba tajiri duniani. Hiyo inaonekana ndiyo hali halisi ilivyo, na kwa kweli si nzuri kwa uchumi wa dunia nzima kwa ujumla.
Hatimaye tatizo hili linamwangukia mpiga kura wa Marekani. Uchaguzi wa katikati ya awamu utashuhudia mapambano ya kuwania viti 435 katika baraza la wawakilishi na theluthi moja ya viti katika baraza la Senate na uchaguzi katika majimbo zaidi ya 39. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa naungana na mwenzangu Idi Uwesu kuzungumzia masuala ya Chadema ambapo baraza limekaa hivi leo kujadili mustakabali wa wabunge 19 wa Chadema ambao rufaa yao inajadiliwa hivi leo. Uwesu, karibu sana.
Asante sana Mary Mgawe. Kama
Na nianze kwanza kwa kukuuliza Uwesu, unajua kikao cha baraza bado kinaendelea hivi sasa, tuelekee kimefikia wapi?
Tangu mapema leo Mary, kumekuwa na shughuli nyingi katika mkutano huo wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa Tanzania, ambapo shughuli kwanza ilitanguliwa na mkutano ama shughuli ya ufunguzi ambapo wageni mbalimbali wamehudhuria akiwemo mwanasiasa wa upinzani kutoka nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine. Lakini pia hivi sasa ndio wameingia kwenye kile kikao cha ndani ambapo baraza linaendelea, ambapo takriban ajenda 5 zinatarajiwa kuzungumzwa hii leo, ambapo miongoni mwao ni ajenda kuhusu wabunge 19 ambao walikuwa wanachama wa Chadema na wakafukuzwa mnamo mwaka 2020 na hii leo rufaa yao inasikilizwa. Basi endapo tunafuatilia kwa karibu kuona kama kutakuwa na mabadiliko ama maamuzi yatabaki kama ilivyokuwa awali. Lakini ajenda zingine kama vile kuweka mikakati kwa ajili ya uchaguzi mdogo 2024 2025 pamoja na kuchagua bodi ya wadhamini ya Chadema Mary. Hayo ndio makubwa ambayo yatakwenda kujadiliwa zaidi katika mkutano huu wa Baraza Kuu la Chadema hii leo ambalo hivi sasa bado linaendelea.
Kwa haraka, mtu akisikia Kyagulanyi anahudhuria kikao hiki anaweza kujiuliza kwa nini. Unaweza kufafanua kidogo?
Kama unavyojua Kyagulanyi ni mwanasiasa wa upinzani kule Uganda, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa Tanzania ni chama cha upinzani pia, na hivyo wamemwalika kama mgeni maalum hii leo, ambapo amezungumza hasa ujio wake huu ni katika kuonesha umoja baina ya vyama hivi vya upinzani katika mataifa ya Afrika Mashariki, ambapo kikubwa ametaka umoja zaidi wa vyama hivi na kuhakikisha kwamba mataifa ya Afrika Mashariki yanaheshimu upinzani na kwamba kuwa upinzani si kosa la jinai, na hivyo hata namna wanavyokuwa wakitendewa ni mambo ambayo yanahitaji mjadala mkubwa, na hivyo kutaka Chadema kuendeleza jitihada hizo za kuhakikisha haki katika ama haki kwa upande wa upinzani unapatikana hapa Tanzania, na kutaka kwamba wananchi hasa washirikishwe mambo haya na kujua nafasi yao katika kuhakikisha kwamba ushiriki wa siasa ama haki yao ya kushiriki katika siasa inazingatiwa, lakini kubwa kujengewa uwezo wa wananchi kusimamia katiba zao ambazo kama zikifatwa basi mambo mengi yanaweza kwenda sambamba, ikiwemo hata uwanja wa siasa kuwa sawa kati ya upinzani na vyama tawala.
Wachambuzi wa kisiasa wanasema nini unapozungumza nao? Uamuzi wa leo uwe mbaya ama mzuri, utamaanisha nini katika mchakato wa kisiasa ndani ya chama cha Chadema?
Ni kuanza upya. Inawezekana tangu mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu kumekuwa na mambo mengi ambayo yametokea, hasa msimamo wa Chadema wa kutotambua matokeo ya uchaguzi ule, wakieleza kwamba ulikuwa na kasoro nyingi, wakieleza kwamba walikamata karatasi za kura ambazo zilikuwa zimekwisha pigwa siku ya uchaguzi. Kulikuwa na kasoro nyingi ikiwemo baadhi ya wagombea wao kuenguliwa. Kwa hivyo toka wakati ule wao walitangaza kutokubaliana na uchaguzi ule, lakini kitendo cha wabunge wale 19 wakiongozwa na Halima Mdee kukubali nafasi zile za ubunge wa viti maalum inaonyesha kigawa chama cha Chadema kwa sehemu kubwa, lakini mwisho wa siku maamuzi yalipitishwa kwamba wafukuzwe wanachama, na ndipo hapo wakakata rufaa na leo rufaa yao inasikilizwa. Kwa hivyo wachambuzi wanaeleza kwamba inaweza ikawa ni hatua nyingine ya kuanza upya shughuli za siasa hapa Tanzania, lakini kwa Chadema na pengine inatarajiwa wanaweza wakafutiwa nafasi hizo za ubunge na Chadema ikachagua wabunge wengine kupeleka kule bungeni, lakini pia inasemekana kwamba inawezekana Chadema wakaanza kupokea ruzuku ya serikali ambapo walikuwa wameigomea tangu mwaka 2020.
Shukran sana Uwesu, na tutasubiri kuona mchakato wa kikao cha leo unavyokwenda, na bila shaka utaturipotia katika matangazo yetu mengine yanayoendelea.
Naam, na katika habari nyingine, vikosi vya Ukraine vimeripoti mafanikio kwenye uwanja wa mapambano leo Jumatano katika shambulio ambalo linaweza kuashiria mabadiliko kwenye kasi ya vita kati yake na Russia, huku Kiev ikifunga upitishaji wa gesi kupitia eneo linaloshikiliwa na Russia na hivyo kuibua wasiwasi wa kuwepo mzozo wa nishati Ulaya. Katika kijiji cha Vilhivka mashariki mwa Kharkiv kinachoshikiliwa na vikosi vya Ukraine, milio ya risasi na roketi vilisikika kutokana na mapigano ambayo sasa yamesonga mbele zaidi mashariki, ambako Ukraine imekuwa ikijaribu kukamata kingo za mto Donetsk na kutishia njia za usambazaji wa Russia upande wa mbali. Kufuatia kusonga mbele kwa siku kadhaa, vikosi vya Ukraine vilikuwa ndani ya kilomita kadhaa za mpaka wa Russia katika eneo la Kharkiv Jumatano asubuhi, chanzo kimoja cha jeshi la Ukraine kimeliambia shirika la habari la Reuters. Ofisi ya rais ya Ukraine imesema vikosi vya Russia vilisukumwa taratibu nje ya Kharkiv, ingawa Kiev haijathibitisha taarifa chache ya kusonga mbele katika eneo hilo na imeamua kuendelea kuchukua tahadhari. Na wakati huo huo, bunge la Marekani liliidhinisha msaada mpya wa dola bilioni 40 kwa ajili ya Ukraine hapo jana, huku wabunge wakiunga mkono ombi la rais wa Marekani Joe Biden kuashiria dhamira ya pande mbili ya kuzuia uvamizi wa umwagaji damu wa rais wa Russia Vladimir Putin uliodumu takriban miezi mitatu. Msaada huo utaliwezesha jeshi la Ukraine katika masuala ya kijeshi na uchumi kuwasaidia washirika wa kikanda kuongeza silaha ambazo imesafirisha nje ya nchi na kutoa dola bilioni 5 kushughulikia uhaba wa chakula duniani unaosababishwa na vita katika taifa hilo la Ukraine ambayo ni mzalishaji mkubwa wa mazao mengi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema Jumanne anaamini hakuna nafasi ya karibuni kufikia makubaliano ya amani au nafasi zozote za haraka za kusitisha mapigano katika mzozo Ukraine.
It was clear for us that at the present moment there are no immediate chances.
Ilikuwa wazi kwetu kwamba kwa sasa hakuna nafasi ya haraka ya makubaliano ya amani au kusitishwa kwa mapigano, na hivyo tumeelekeza juhudi zetu za kidiplomasia katika mambo mawili. Kwanza, uboreshaji wa masharti ya uokoaji na misaada ya kibinadamu kupitia makubaliano ambayo yalifikiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu kwa kushirikiana na mamlaka ya Moscow na mamlaka ya Kiev, kuruhusu kuhamishwa kwa raia kutoka Azovstal na wengine kutoka mji wa Mariupol. Lakini bado kuna mengi tunaweza kufanya katika diplomasia kuokoa maisha na kuboresha hali ya kibinadamu katika mzozo huu.
Moscow authorities and the Kiev authorities to allow for the evacuation of the civilians.
Na tukitoka huko Ukraine na mzozo huo wa Russia, tuelekee DRC ambako waziri wa madini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoinette Nsamba Kalambayi anataka kufuta amri ya umiliki iliyotolewa kwa kampuni ya General du Combat yenye mkataba na serikali kwa madini ya cobalt nchini humo. Shirika la habari la Reuters limesema siku ya Jumatano. EGC iliundwa kwa ajili ya kununua, kutengeneza na kutafuta soko la madini hayo kwa amri ya serikali ya mwaka 2019 na ilizinduliwa rasmi Machi mwaka jana, lakini hadi sasa haijanunua aina yoyote ya madini ya cobalt. Wachimbaji ambao wanachimba madini kwa njia zisizo za kawaida ni chanzo kikubwa duniani cha bidhaa za chuma zinazotumika katika betri za magari ya umeme baada ya migodi ya Kongo. Kitengo cha serikali cha uchimbaji madini katika kampuni ya Gécamines na operesheni za EGC zimekwama kutokana na mizozo ya ndani kati ya idara za serikali, mabadiliko ya uongozi katika Gécamines na changamoto ya kupata fursa katika maeneo ya uchimbaji kwa ajili ya kununua. Alipoulizwa maoni yake kuhusu EGC, Kalambayi alisema, nisingesema ninaunga mkono au kupinga, lakini jambo moja la uhakika, tulitoa umiliki binafsi kwa kampuni ya EGC na huo ni ukiukaji wa sheria za Kongo. Waziri huyo wa madini hataki kuivunja EGC, lakini kutafuta umiliki wa kisheria ilionao, amesema, ili makampuni yote yapate fursa ya kuwania ununuzi wa machimbo ya cobalt. Hata hivyo, EGC haikujibu haraka barua pepe iliyoandikiwa kwa ajili ya kutoa maoni yake kufuatia maelezo ya waziri huyo. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tunapumzika kidogo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
When we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa ya meza ya teknolojia. Tutupie jicho sehemu yetu ya pili yale tuliyokuandalia. Naam, na hivi sasa basi nampisha Abdu Shakur Abud apate kutueleza taarifa nyingine ambazo zinajiri katika ulimwengu.
Shireen Abu Akleh aliyekuwa na umri wa miaka 51 ni Mmarekani mwenye asili ya Kipalestina na mwandishi habari mashuhuri wa kituo cha televisheni chenye makazi yake Qatar, Al Jazeera. Alikuwa mjini Jenin, ukingo wa Magharibi, akiwa amevaa koti la kujikinga na risasi lililokuwa limeandikwa press, akiripoti juu ya kuongezeka kwa uvamizi wa jeshi la Israel kwenye kambi kuu ya mji huo kutokana na kuwepo na mashambulio katika mitaa ya Waarabu nchini Israel. Al Jazeera pamoja na mwandishi aliyejeruhiwa Ali Samudi wanawatuhumu wanajeshi wa Israel kwa mauaji yake, lakini viongozi wa Israel wanasema huenda aliuliwa na risasi kutoka kwa Wapalestina. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett katika taarifa anasema huenda aliuliwa kutokana na mashambulizi ya Kipalestina.
בחילופי האש נפגעה ונהרגה באופן
Inasikitisha, mwandishi wa habari wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh aliuliwa wakati wa mashambulizi ya bunduki. Utawala wa Palestina umeilaumu haraka Israeli kwa kifo chake, na rais wa utawala huo ametoa tuhuma zisizo na msingi dhidi ya Israeli kabla ya uchunguzi kufanyika. Kulingana na habari za awali tulizonazo, kuna uwezekano mkubwa mwandishi habari alipigwa na risasi kutoka kwa Wapalestina. Hata hivyo, ili kujua ukweli, tunahitaji uchunguzi wa kina na Wapalestina hivi sasa wanazuia jambo hili.
بداية أصيب الزميل علي السمودي، سقط على الأرض وقدر إنه
Kwanza Ali Samudi alipigwa risasi na kuanguka na aliweza kujiburura na kwenda sehemu nyingine. Halafu Shireen alianza kupiga kelele kwamba alijeruhiwa. Mimi na yeye tulisimama karibu na ukuta na kuanza kusogea polepole, mimi nikijikinga kwa kusimama nyuma ya mti, na mara nikamwona mwenzangu ameanguka mara moja. Kila tulipojaribu kumkaribia, wanajeshi wa Israel waliendelea kufyatulia risasi. Mashambulio hayakusita licha ya Ali na Shireen kujeruhiwa.
Kituo cha televisheni cha Al Jazeera kilisitisha matangazo yake na kueleza kifo cha Shireen na kutoa taarifa kwamba majeshi yanayokalia Palestina, ikimaanisha majeshi ya Israel, yamemuua wazi mwandishi wa Al Jazeera huko Palestina, na kimetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuwajibisha wanajeshi wa Israel kwa kulenga kwa makusudi na kumuua mwandishi wa habari wake. Wizara ya afya ya Palestina imesema kwamba Shireen alipigwa risasi ya kichwa. Waziri wa Palestina wa masuala ya Jerusalem, Fadi Al-Hadmi, anasema haya ni mauaji ya kusikitisha na kikatili.
Kwa kiwango cha ubinadamu tumepoteza rafiki yetu Shireen, mwandishi wa habari kutoka Jerusalem aliyotetea Wapalestina na kila nyumba jijini Jerusalem kwa muda mrefu. Kwa upande wa kisiasa ni ukatili na ubaguzi. Inaonyesha bayana unafiki wa kimataifa wakati Mpalestina anauliwa bila ya sababu, hakuna anayelalamika. Hii si Ukraine, hii ni Jenin. Tunasubiri kuona jumuiya ya kimataifa ikilaani kitendo hichi.
Jeshi la Israel kwenye taarifa yake imesema kwamba wanajeshi wake walikuwa wanajibu mashambulio kutoka magaidi wa Kipalestina huko Jenin. Msemaji wa ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem ametoa taarifa inayoeleza kwamba Abu Akleh alikuwa akiripoti juu ya masuala muhimu ya Mashariki ya Kati na kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili na alikuwa anaheshimiwa sana na Wapalestina wengi na watu wengine kote duniani.
Familia na marafiki wamekusanyika nyumbani kwake kuomboleza kifo, huku mamia ya watu wamejitokeza kwa maziko yake baada ya mwili wake kurejeshwa nyumbani kwake baada ya kufanyiwa ukaguzi wa afya. Abdu Shakur Abud, Sauti Amerika.
Ni taarifa hiyo ambayo inaelezea mamia ya watu wamekusanyika nje ya ofisi ya kituo cha televisheni cha Al Jazeera mjini Ramallah kwenye ukingo wa Magharibi kuomboleza kifo cha mwandishi wa habari mkongwe wa kituo hicho Shireen Abu Akleh. Serikali ya Israel inatoa wito wa kufanyika uchunguzi kutokana na mauaji ya mwandishi huyo.
Géej gaa ngi nii, fii lañu départ ndeysaan. Benn guddi rek la fi lay mbir mi xewoon fii ndeysaan. Fii lañ départ rek ne Sénégal ñu ngay dem.
Bu ndaw yëpp demee bàyyi fi mag kese, ah xam nga dëkk ba sooxe na. Bu ñu sañoon moom suñu doom yi duñu fi jógee.
Da ngay nekk ci biir gaal gi, vague bi di dóor gaal gi, di dugal, di la dugal, di la ko sànni ci biir gaal gi. Nga toog noonu pendant une semaine, mu metti trop, waaye doo lekk, doo naan.
Devoir jeter nos frères à la mer sans leurs parents voir leur corps, c'était vraiment dur.
Basi mtazamaji, hilo lilikuwa ni tangazo la makala maalum iliyotengenezwa na VOA kuhusu wahamiaji wanaosafiri kutoka pwani ya Senegal wakijaribu kuingia nchi za Ulaya kwa kutumia boti. Ama kwa hakika ni safari yenye hatari sana. Unaweza kuona makala hii Ijumaa hii hapa hapa kupitia Duniani Leo. Ni Jumatano na tunayo makala ya teknolojia. Misongamano ya magari katika miji mbalimbali kote duniani imepelekea wajasiriamali na wabunifu wa teknolojia wa hapa Marekani kutafakari mbinu za kutengeneza ndege za kipekee zisizokuwa na rubani na ambazo zinaweza kuruka kwa urahisi na kutoa ushindani kwa magari ambayo mbali na kusababisha misongamano hiyo pia yanachangia uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi anatuarifu.
Suala la uwezekano wa kuwa na ndege zinazopaa mijini kwa urahisi na kuleta afueni kwa watu wanaotaka kufika waendako kwa haraka limekuwa gumzo kwa muda sasa, na kadri gumzo hilo linavyoongezeka ndivyo wataalamu wanaongeza kasi ya kutaka kutoa ushindani kwa magari ambayo yameendelea kuwa kero kwa watu wengi, huku misongamano ya magari hususan katika miji mikubwa kote duniani ikikadiriwa kusababisha hasara ya mabilioni ya dola kwa muda unaopotea na pia kwa gharama ya mafuta. Na sasa wabunifu wa teknolojia wa kampuni moja ya Silicon Valley mjini San Francisco, jimbo la California hapa Marekani, iitwayo Swing, wanasema wana utaalamu wa kutosha wa kutengeneza ndege za kawaida zinazoweza kuruka kwa usalama bila marubani, na kwamba wana nia ya kubadilisha usafiri wa anga na kuwa njia nafuu na bora zaidi ya usafiri.
We're building the future of aviation, or we like to think we are. We're right now converting aircraft to pilotless aircraft so they can be flown unmanned and integrate in the airspace.
Unajua, tunajenga mustakabali wa usafiri wa angani, au ndivyo sisi tungependa kufikiria. Sasa hivi tunabadilisha ndege za kawaida kuwa ndege zisizo na marubani ili zipae na kuungana na zingine kwenye anga bila matatizo. Kwa hivyo ni kampuni ya ndege zisizohitaji rubani.
Wabunifu wa teknolojia wa makampuni kadhaa ya Marekani wanasema kwamba wana wazo la kuwa na ndege zitakazotumika kama teksi kama kampuni ya Uber au Lyft, lakini zikiwa ni za angani, ili iwapo abiria anahisi kwamba kutakuwa na msongamano, anaweza kuitisha ndege isiyo na rubani na kumwezesha kufika aendako kwa haraka, akiwaacha walio kwenye magari wakiendelea na kupambana na msongamano barabarani.
Wanaona mustakabali ambapo paa za nyumba na majengo mengine zitatumika kama sehemu za kuondoka na kuwasili kwa ndege zinazotumia umeme kupaa na kutua, maarufu eVTOL. Mark anasema wanaamini kwamba sekta hii inapitia mabadiliko makubwa ambayo yatabadilisha kabisa jinsi watu wengi wanavyosafiri.
X-wing auto flight system engaged. Direct mode. Parking brake set.
The really exciting thing is it has a voice of its own.
Jambo la kufurahisha sana ni kwamba ina sauti yake yenyewe.
So it talks to me throughout the full phase of flight. So we don't have to make any more manual callouts.
Kwa hivyo inazungumza nami katika kipindi chote cha safari.
So on takeoff, it'll tell me exactly what it's doing as it progresses through the various.
Kwa hivyo hatuhitaji kupiga tena simu za mikono. Kwa hivyo wakati wa kuondoka itaniambia ni nini haswa inachofanya huku ikijiandaa kwa majukumu mbalimbali.
Lakini safari ya kufika kiwango cha leo haijakuwa bila matatizo. Ndege moja ya majaribio ya kampuni ya Joby ilianguka mapema mwaka huu na uchunguzi kuhusu kilichosababisha ajali hiyo bado unaendelea. Licha ya hayo, Mark anasisitiza kwamba ndege zilizo na rubani ndizo zinahusika zaidi katika ajali.
Most accidents in aviation historically have been due to pilot errors, the vast majority of them.
Ajali nyingi katika usafiri wa anga kihistoria zimetokana na makosa ya rubani.
I'd say, these are fairly complex systems, and there's a lot of mental workload on a pilot when he's flying an aircraft, and that's why
Ningesema hii ni mifumo migumu sana na ni mzigo mkubwa kwa akili ya rubani anapohitaji kurusha ndege, na ndiyo maana kutohitajika kwa rubani kunaweza kusaidia kwa sababu kunaweza kupunguza mzigo huo.
Ndege za eVTOL zinaweza kupaa kwa maili 150 sawa na kilomita 241, kasi ya juu ya maili 200 kwa saa, na hazina kelele nyingi tofauti na zile zinazotumia mafuta.
we design it for. There's more functionality in this aircraft because it's used for flight testing, and
Tayari mashirika kadhaa yametia saini makubaliano na makampuni ya kutengeneza ndege hizo, yakiwa ni pamoja na lile la Japan la ANA ambalo linatarajiwa kuzindua huduma za teksi za angani nchini Japan katika miaka ya karibuni. Shirika la ndege la Marekani American Airlines limeagiza mapema ndege 200 za kampuni ya Archer kwa nia ya kuzitumia kwa safari za mijini. Wataalamu wanasema katika miaka michache kuanzia sasa, tarajia kuona teksi za ndege zisizo na rubani zikipaa na kutua kwa wingi, hususan ndani ya miji yenye msongamano mkubwa wa magari. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hizo za teknolojia ambazo kwa hakika zinatupeleka mwisho wa matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini vile vile unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu kwa wa www.voaswahili.com na vile vile kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muriithi anazungumzia kuhusu hali ya usalama kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo serikali ya Kenya imeweka marufuku ya kutotoka nje eneo la mashariki. Kwako mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga hivi sasa, tumekuwa na taarifa kuhusiana na Ukraine ambayo tunaifuatilia kwa karibu na tutakuletea tena katika matangazo yetu mengine. Lakini mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anafuatilia kuhusu kikao cha baraza kuu la Chadema, chama cha upinzani cha Chadema bado kinaendelea nchini humo kwa ajili ya kujadili mustakabali wa wabunge 10 ambapo hatima yao na rufaa yao itatolewa hivi leo. Na kusihi sana tuonane tena katika matangazo mengine hapo kesho. Tembelea mtandao wetu kule www.voaswahili.com. Tuna taarifa nyingine za televisheni. Tuna Zulia Jekundu, tuna Maisha na Afya, lakini vile vile Washington Bureau. Na siku ya kesho ni siku ya Alhamisi, kama kawaida ni kipindi cha burudani. Kesho pia tutakuwa na Sunday Shomari akitupasha yanayojiri katika ulimwengu wa burudani. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo haya leo, nasema alamsik. Tuonane tena kesho panapo majaliwa.